Kama ndo unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ambaye ninakuletea matangazo haya tangu saa 12. Tuko hapa tukikuletea mambo swala mbalimbali, habari, mapitio ya magazeti kama tulivyofanya hivi punde tu, na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na kwa wakati huu tunaangazia mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, na katika kuangazia haya tutaangazia masuala mbalimbali. Ofisi ya mkemia mkuu inafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuangazia vipimo vya vinasaba kwa maana DNA, uchunguzi wa sumu, dawa za kulevya, kemikali na mambo kemkem. Katika kujadiliana basi kuhusiana na masuala haya, na leo hasa kwa kina tutaangazia dawa za kulevya, naye Elius Mulima, yeye ni meneja wa maabara ya sayansi jinai sumu kutoka mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali, yuko hapa studio upande wa kushoto kwangu. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za asubuhi.
Njema kabisa.
Ndio, pamekucha?
Kumekucha salama.
Nini ambacho umetuandalia kutoka kwa ofisi ya mkemia mkuu?
Leo tutaongelea masuala ya dawa za kulevya, shughuli ambazo zinafanyika maabara ya mkemia mkuu wa serikali.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hivi karibuni kabla hatujaanza hasa kuingia kwa undani kuhusiana na masuala haya, Tanzania ilitajwa na moja ya majarida kwamba ni miongoni mwa nchi watu wake wanaongoza kwa kuvuta bangi. Taarifa hizi ofisi ya mkemia mkuu mlizipokeaje?
Huo ni utafiti ambao ulifanywa, lakini na sijui ulifanyikaje, lakini Tanzania haijaruhusu matumizi ya bangi. Bangi ni dawa kulevya mojawapo ambayo imepigwa marufuku hapa Tanzania na hairuhusiwi kabisa kutumika, na wale wanaokamatwa huwa wanapelekwa mahakamani, na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali yenyewe inafanya jukumu la kupima, kuthibitisha kama ile ni bangi, na watuhumiwa wanapelekwa mahakamani. Kwa hiyo nchi kama nchi haijaruhusu matumizi ya bangi hapa nchini. Ndio.
Athari zake hasa ni nini kwa wale wanaovuta bangi?
Bangi ni dawa ya kulevya ambayo inaathiri mfumo wa fahamu. Dawa zote za kulevya unapotumia inaenda inaathiri mfumo wa fahamu. Kwa hiyo mfumo wa fahamu unaharibika. Kwa hiyo mtumiaji anaanza kuwa na tabia ambazo sio nzuri kwenye jamii. Na anaweza akaharibikiwa akawa hata kichaa kabisa kutokana na matumizi ya bangi. Ndio.
Tunazungumzia hapo hapo, bado tuko kwenye masuala ya dawa za kulevya. Uchunguzi wa kimaabara unafanyikaje? Labda inapokuja taarifa za kupima kuhusiana na hizi ni dawa za kulevya sijui nini, uchunguzi wake unafanyikaje?
Ya maabara, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali tuna vifaa vya kisasa kabisa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya uchunguzi wa dawa za kulevya. Na hivi vifaa tunavitumia pale ambapo tunapokea sampuli kutoka jeshi la polisi, kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, huwa wanatuletea vielezo au sampuli na sisi tunazichunguza kwa kutumia hivyo vifaa na kuweza kutoa matokeo kwamba kuthibitisha kwamba hii ni dawa ya kulevya aina ya heroin au dawa ya kulevya aina ya cocaine au bangi. Kwa hiyo ni kitaalamu, tuna wataalamu ambao wamesomea masuala haya ya uchunguzi wa dawa za kulevya. Kwa hiyo wanapopokea vielezo hivyo huwa tunavichunguza kwa kutumia hiyo mitambo. Ndio.
Mbona wakati mwingine uchunguzi unachukua muda huku pakiwa labda jeshi la polisi ama watu ambao wakisubiri matokeo kwa ajili ya ushahidi wa jambo fulani? Shida inakuwa ni nini hapa katika uchunguzi?
Uchunguzi hauchukui muda. Uchunguzi hauchukui muda na matokeo yanatoka kwa muda tu ambao ni mwafaka kwa ajili ya wapelelezi kuweza kuendelea na mashauri yao. Ya, labda uchunguzi ukachelewa kidogo kama ile dawa kidogo inakuwa imechanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo inabidi mfanye utafiti zaidi kuweza kubaini imechanganywa na vitu gani. Lakini kwa dawa ambazo hazijachanganywa na kitu chochote, uchunguzi utachukua muda mfupi, na sisi tumejiwekea utaratibu ni kwamba ndani ya siku 21 matokeo yanakuwa yameshatoka na kukabidhiwa kwenye mamlaka husika. Ndio.
Sasa hizi taarifa za kwamba uchunguzi unachelewa zinatoka wapi?
Sifahamu zinatoka wapi, lakini kwamba uchunguzi sisi tunautoa kwa muda ambao ni mwafaka. Na pale ambapo kunakuwa na tatizo kwenye labda ile kile kielezo kama nilivyosema awali kwamba inaweza kuwa kielezo kidogo kimechanganywa na dawa zingine. Kwa hiyo uchunguzi wake inabidi ufanyike kwa makini zaidi Ili kuweza kubaini ni imechanganywa na dawa gani zingine, hapo ndio inaweza kuwa ukachukua muda kidogo, lakini tunawataarifu wahusika kwamba huu uchunguzi unachelewa kwa sababu kuna tatizo hili na hili. Lakini kwa dawa ambazo hazina tatizo lolote, uchunguzi wake unatoka mapema tu. Na hata ndani ya siku moja huwa tunatoa matokeo.
Ndani ya siku moja.
Ndio.
Kama mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, mnaisaidiaje vyombo mbalimbali, hasa jeshi la polisi, TAKUKURU, watu wana sheria ama wale wanaoendesha mashtaka katika kukamilisha upelelezi wao?
Ya, mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa sababu ndio ina jukumu la kufanya uchunguzi wa dawa za kulevya. Sasa jeshi la polisi tunawasaidia kuweza kukamilisha upelelezi wao pale ambapo sisi ndio tunathibitisha. Kwa hiyo wanapokuwa wamekamata unga, kwa sababu wanakuwa unga hawajui ni wa aina gani, sisi tunafanya uchunguzi na kuthibitisha kama ni dawa aina fulani, labda ni heroin, cocaine au dawa zingine za kulevya. Sisi tunathibitisha pale. Kwa hiyo jeshi la polisi tunapothibitisha vile, matokeo yetu wanayachukua kwa kuendelea na kukamilisha upelelezi wao ambao wanaofanya. Sasa pale upelelezi unapokamilika, mkurugenzi wa mashtaka au ofisi ya mashtaka nao huwa wanaendelea na kesi mahakamani. Sasa kesi inapofika mahakamani, mtaalamu au wataalamu kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali aliyefanya uchunguzi huwa anaenda mahakamani kuweza kutoa ushahidi mahakamani kwamba kila alichokipokea alikifanyia uchunguzi na akathibitisha kwamba kweli ni dawa ya kulevya aina fulani, au kama ni heroin, ni cocaine au ni bangi. Kwa hiyo tunawasaidia ofisi ya mashtaka kuweza kukamilisha kesi mahakamani. Lakini vile vile mahakama inategemea ushahidi wa kitaalamu. Mahakama ili iweze kufanya maamuzi lazima ipate ushahidi, afike mahakamani aweze kuithibitishia kwamba kweli uchunguzi uliofanyika kweli ulifanyika kwenye maabara na ilifanywa na mtaalamu kweli ambaye anajua kuchunguza hizo dawa za kulevya, ili mahakama iweze kutoa maamuzi sahihi.
Sawa sawa.
Ndio.
Na sasa njia gani zitakazoweza kutumika vijana kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya?
Kwa kweli swala la dawa za kulevya limekuwa ni tatizo na ni vijana wengi wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Sasa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ni mojawapo ya taasisi ambayo inasaidia katika kuondoa hili tatizo kwamba wale wanaokamatwa na dawa za kulevya sheria iweze kufuata mkondo wake, waweze kuhukumiwa ili wasishughulishe tena na biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi tunafanya uchunguzi, tunasaidia vyombo vya kisheria ili kuweza kukamilisha, na wale ambao wanatumika wameshutumiwa kwamba wanafanya biashara ya dawa za kulevya waweze kushtakiwa na kuweza kuhukumiwa. Lakini vile vile ofisi ya mkemia mkuu wa serikali tunafanya vipimo kwa kijana ambaye anatumia dawa za kulevya, kwamba labda ndani ya familia au kwenye jamii anaonekana kijana tabia zake haziko vizuri sana, basi huwa wanakuja ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na tunawafanyia vipimo na anabainika kama anatumia dawa za kulevya, basi anapelekwa kwenye sehemu maalum kwa ajili ya kuweza kupatiwa tiba ili aweze kuondokana na hilo tatizo la dawa za kulevya. Ndio.
Wazazi wanakuja?
Wazazi wanakuja, wanaleta vijana wao na tunawapima. Kwa akibainika kama anatumia dawa za kulevya, basi tunawaelekeza kwenye sehemu husika ili aweze kupatiwa matibabu ili aondokane na hilo tatizo la dawa za kulevya. Ndio, ndio.
Tukizungumzia swala la nani sasa hivi nani DNA ama nini vinaitwa?
Hilo vinasaba vya Vinasaba vya binadamu.
Vinasaba. Vinasaba.
Na vya mimea vyenyewe vipo.
Kuna vinasaba vya mimea na vinasaba vya binadamu.
Binadamu, ndio.
Upimaji wake ukoje?
Na ofisi ya mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali na yenyewe inafanya uchunguzi huo wa vinasaba vya binadamu. Upimaji wake unafanyika kwenye, kuna ambavyo kwenye kuna mambo ya kijamii, kwa mfano kuna utata wa kujua uhalali wa mtoto, basi huwa wanakuja maabara ya mkemia mkuu wa serikali na kufanya uchunguzi na kuthibitisha mzazi halali wa mtoto. Lakini vile vile kuna uchunguzi wa makosa ya jinai, labda makosa ya ubakaji, ujambazi. Vile vile tunatumia hii teknolojia kuweza kubaini nani ni mhusika kwenye tukio la namna hiyo. Ndio, ndio.
Na sasa inafanyikaje katika kupima?
No, katika kupima kwa hizi kesi ambazo ni za kijamii au Ni civil cases. Yeah. Wahusika huwa wanakuja maabara ya mkemia mkuu, lakini kwa kupitia kwenye vyombo ambavyo vimetajwa kisheria, kupitia ustawi wa jamii, aidha kama ni masuala ambayo yanahusiana, au kupitia kwa wanasheria advocates, kupitia jeshi la polisi kama kesi iko jeshi la polisi, lakini mahakama vile vile na yenyewe huwa ina wanapitia mahakamani kesi, labda kuna kesi iko mahakamani mambo ya mirathi na nini, kwa hiyo wanakuja maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kupitia kwenye hizo taasisi ambazo zimetajwa kisheria, mahakama, jeshi la polisi, ustawi wa jamii na afisa maendeleo. Kwa hiyo wakifika pale wanakuja na utambulisho wa barua. Kwa hiyo sisi tunachukua sampuli kwa wahusika na hizo sampuli tunazifanyia uchunguzi na matokeo yanapotoka, yale matokeo yanapelekwa kwenye ile taasisi. Kama walipitia jeshi la polisi, matokeo yanapelekwa jeshi la polisi, au kama walipitia kwa mwanasheria, kwa hawa advocates, atapelekwa kwa advocate. Kwa advocate yeye atakuwa na jukumu la kuwapa yale matokeo wahusika waliokuja kufanya uchunguzi. Kwa kesi za ujambazi ni kwamba zile moja kwa moja zinapitia jeshi la polisi. Jeshi la polisi wanatuletea zile sampuli, tunachunguza na matokeo tunawakabidhi wa jeshi la polisi kwa ajili ya kukamilisha upelelezi.
Kwa namna gani mmeweza kutambua kwamba huyu ni mtoto halali, huyu sio mtoto halali?
Yeah. Matokeo yenyewe yanapotoka ni kwamba unalinganisha na kuona kabisa kwamba kwa sababu DNA ni kwamba huwa tunabeba nusu unabeba kutoka kwa baba na nusu unabeba kutoka kwa mama. Sasa wakati wa uchunguzi lazima uione ile nusu moja iliyotoka kwa mama na nusu iliyotoka kwa baba. Sasa ile nusu usipoiona ina maana ni nusu ya mtu mwingine. Ndio. Kwa hiyo
Hebu tufafanulie hapo hapo ndo kwenye shida hapo.
Ndio.
Hiyo katika kubaini kwamba huyu mtoto ni halali wa familia hii na huyu mtoto sio halali. Fafanua vizuri hapo.
Ya, ndio kama nilivyoeleza ni kwamba DNA ni nusu, ni nusu inatoka
Kwa hiyo mnachukua nini na nini?
Kuna sampuli ambazo tunazichukua. Unaweza kuchukua damu, au mate.
Sampuli damu
Ya, ndio tunatumia kwa ajili ya kupima hizo vinasaba. Ndio.
Kwa hiyo mnachukua kwa wazazi wote wawili.
Unachukua kwa baba na mama
na mtoto. Sawa.
Kwa hiyo unaenda kuangalia sasa Au mate.
Chukua damu au mate.
Ndio. Kwa hiyo baada ya uchunguzi sasa kuna hatua ambazo zinafanyika maabara ambazo mpaka unafika kwenye mtambo unasoma yale matokeo. Na mtambo unakuonyesha tu kwamba hii nusu kweli imetoka kwa baba na hii nusu imetoka kwa mama. Lakini ile nusu usipoiona ya kwamba hii nusu unaiona unavyoiona pale haiendani na nusu iliyopo pale kwa mtoto, basi hiyo anakuwa sio mtoto wake.
Kwamba huyu mtoto si nani.
Ndio.
Na mmeweza kusaidia familia kwa kiasi gani katika kuondoa utata wa namna hiyo?
Ya, kuna kesi ambazo zinatokea kwenye familia na kesi zinakuwa zinaenda mahakamani, hasa kwenye mambo ya mirathi. Unakuta mzee amefariki, lakini kumbe alikuwa na watoto wengine ambao ni walikuwa hawatambuliki ndani ya familia. Sasa anapofariki inabidi wakati wa mirathi wanakuja mahakama inaamuru walete maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo uchunguzi unafanyika na tunaweza kuthibitisha kwamba hawa ni ndugu au sio ndugu wa ile familia. Kwa sababu hata DNA, hata ndugu tu kuna uchunguzi ambao tunaufanya kama ni umezaliwa na baba moja au umezaliwa kwenye tumbo moja. Kwa hiyo tunaufanya na tunathibitisha kwamba ni watoto halali au sio watoto halali wa ile familia. Ndio.
Kwa hiyo hata kwa maana hiyo amezaliwa na mama mwingine.
Hata kama amezaliwa na mama mwingine,
baba mmoja.
Baba mmoja lakini ana mama wa tofauti. Kwa wale watoto tunafanya uchunguzi na kubaini kwamba hawa watoto ni walikuwa wa familia hii.
Hakuna mgogoro, hakuna mabishano, hakuna kutokuamini taarifa ambazo mnazitoa.
Ule uchunguzi ni kwa asilimia 99.9. Kwa hiyo sisi tunapokamilisha uchunguzi wetu tunaikabidhi mahakama, inaweza kwa mahakama yenyewe ndio itatoa maamuzi kutokana na matokeo yetu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kusaidia, kwa sababu unakuta kunakuwa na utata kwenye jamii, watu wanakuwa hawafahamu, lakini tunapotoa matokeo yetu itasaidia sasa vyombo vingine kuweza kufanya maamuzi. Ndio.
Na kwa mtu kama yeye anaamua kuja mwenyewe, anapita moja kwa moja, anafika ofisi ya mkemia mkuu au anapita kwenye vyombo vingine ili kujihakikishia na kujiona kama yeye ni halali wa mtoto ambaye anafuata taratibu gani?
Taratibu zilizopo ni kwamba kama nilivyosema awali kwamba lazima upitie kwenye hivyo vyombo.
Lazima upitie.
Hakuna haja,
Hawezi kuja moja kwa moja.
Hawezi kuja moja kwa moja.
Kwa lazima kuwe na tatizo tuone kwamba kweli wewe una uhitaji kweli huo. Huwezi kuja tu moja kwa moja kupima vinasaba, lazima upitie ustawi wa jamii, upitie kwa advocate, umueleze kwamba mimi na tatizo hili na hili, and then advocate atakuandikia barua kwa utakuja pale maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kufanya vipimo vya vinasaba. Ndio.
Na kuna gharama zozote za kulipia?
Ni gharama zipo na hizi gharama zimepunguzwa na serikali kwamba serikali imeweza kugharamia baadhi ya gharama ambazo zilikuwepo awali. Kwa hiyo gharama ni kwamba kwa sampuli moja ni shilingi 100,000. Kwa hiyo wakiwa watu watatu itakuwa ni 300,000. Kwa kila mtu ni shilingi 100,000 moja.
Sampuli moja una maana gani?
Yaani ile mtu mmoja anapochukuliwa ile sampuli ndio sampuli moja. Yaani baba, mama na mtoto. Kwa hiyo baba damu yake ikichukuliwa ile ndio sampuli moja, au mate yake yakichukuliwa 100,000.
800,000. 100,000.
100,000. Mtoto naye akichukuliwa 100,000 na mama naye 100,000. Kwa hiyo jumla yao inakuwa 300,000. Wakiwa wanne itakuwa 400,000. Wakiwa watano itakuwa 500,000. Kwa hiyo ni kila mtu shilingi 100,000. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hata kama ni ameletwa kwa ajili ya uchunguzi, yeye mwenyewe ndo anapaswa kulipia.
Yeye mwenyewe atapaswa kulipia ambaye ameomba huo uchunguzi. Kwa yeye ndo
Sio vyombo vya sheria vikiomba hiyo uchunguzi, vyombo vya sheria vinalipia.
Akipitia jeshi la polisi, jeshi la polisi litagharamia hizo gharama. Lakini akipitia ustawi wa jamii, basi kama anaweza kumsaidia, lakini kama yeye mwenyewe anaweza kulipia, basi atalipia mwenyewe mhusika.
Asante. Sawa sawa. Huyu ni Bwana Elius Mulima, meneja wa maabara ya sayansi jinai sumu kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, tukizungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na mamlaka maabara ya mkemia mkuu, ambapo inajishughulisha na masuala mbalimbali ikiwemo kupima vipimo vya DNA, kufanya uchunguzi wa dawa za kulevya, uchunguzi wa sumu na masuala mbalimbali. Tupumzike kidogo na kisha tutarejea tena kumalizana malizana na meneja huyu kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Kama ndo unajiunga hivi sasa, nikualike tena na nikualike sana tu kwa unyenyekevu katika kipindi hiki cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Bado tunaendelea zaidi na zaidi, tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Tumegusia masuala ya vinasaba, DNA, upimaji wa vinasaba unakuwaje na mambo hivyo yanaendeleaje huko. Masuala ya dawa za kulevya, tutagusia masuala ya sumu. Ninaye hapa mzungumzaji wa eneo hilo hasa ndo linalomhusu, Elius Mulima kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Tunaendelea. Kuna hii dhana na kuna huo wasiwasi wa wateja kwamba wakati mwingine wanasema kwamba matokeo yanapinduliwa, kwa maana meza inapinduliwa. Matokeo wanadhani sio hayo ambayo mnayoleta. Lengo akidhani kwamba mnataka kuwabambikia mashtaka. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Hizo taarifa sio za kweli kwa sababu ofisi ya mkemia mkuu wa serikali hasa kwenye uchunguzi wa dawa za kulevya, sisi tunapokea vielelezo kutoka mamlaka husika zinazohusiana na upelelezi, jeshi la polisi au mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Tunapopokea vielelezo tunafanya uchunguzi wa awali wakiwepo kuona kabisa kwamba kama huu unga walioleta, je, ni dawa ya kulevya au sio dawa ya kulevya, na baadaye tunaendelea na uchunguzi zaidi wa kutumia mitambo ndani ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo hizo taarifa sio za kweli. Kwa hiyo sisi tunachunguza kile tunachokipokea. Kama umeleta sio dawa ya kulevya, tutasema sio dawa ya kulevya. Hatuwezi kusema hii ni dawa ya kulevya na kati sio dawa ya kulevya.
Hakuna kuingiliwa katika uchunguzi.
Hapana, hatuingiliwi katika uchunguzi. Sisi tunaripoti kile ambacho tumekipokea na kukifanyia uchunguzi.
Mtu anaweza akapata naye kufanya uchunguzi wake binafsi katika maabara nyingine kama atakuwa na wasiwasi wa matokeo hayo, anaweza akapata hiyo nafasi?
Maabara nyingine kwa sababu Hapa Tanzania maabara inayofanya kazi ni maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Ndio chombo ambacho kimeaminiwa mpaka sasa hivi kwa ajili ya uchunguzi wa dawa za kulevya. Kwa hiyo
matokeo yakitoka hapo inabidi arizike nayo tu.
Ni kwamba machunguzi yanafanyika kihalali na matokeo tunayotoa ni halali kabisa, ambayo yatasaidia vyombo vingine kuweza kufanya maamuzi. Hakuna swala kwamba tunabadilisha matokeo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Kuna hili swala la gharama sasa halisi za upimaji wa DNA limekuwa likizungumzwa kwamba mara nyingine ni milioni, mara nyingine sijui ni gharama kubwa, ambapo watu wengine wanasema tutafanyaje? So, gharama halisi ni zipi hasa za kupima hivi vinasaba?
Gharama
Ama hizo taarifa kwanza ni za kweli?
Taarifa hizo sio za kweli. Gharama kwa kweli ni kidogo sana. Gharama ni shilingi 100,000 kwa kila sampuli. Gharama ambazo kweli ambazo zilitakiwa kuchajiwa ni kubwa. Gharama kwa kweli ni kubwa, ni kama inaweza kufika 800,000 kwa sampuli moja. Lakini serikali imeweza kuzipunguza hizo gharama, na gharama sasa hivi ni shilingi 100,000 kwa kila sampuli. Kwa hiyo hizo taarifa ambazo zinasema mtaani kwamba shilingi milioni kwa sampuli moja, hapana. Gharama ni ndogo, gharama ni shilingi 100,000. Serikali imeweza kuzifidia hizo gharama. Kwa hiyo wateja wanaokuja maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali wanachajiwa shilingi 100,000 kwa kila sampuli. Kama nilivyoweza kusema kwamba kama kuja baba, mama na mtoto, kila mmoja atachajiwa 100,000 moja, kwa jumla inakuwa shilingi 300,000, sio 800,000 kwa sampuli kama inavyoelezwa huko mitaani. Ndio.
Sawa sawa. Tuzungumzie swala la uchunguzi wa sumu.
Ndio.
Uchunguzi unafanyikaje?
Uchunguzi wa sumu unafanyika kwa sampuli ambazo zinadhaniwa kwamba labda mtu alipewa sumu au alikula chakula, alikula kitu ambacho kina sumu. Kwa hiyo huwa tunapokea sampuli maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kuweza kuzifanyia uchunguzi, kuthibitisha je kweli kulikuwa na sumu. Kuna masuala ambayo ni ya kijinai, lakini kuna masuala ambayo ni ya tiba. Kwamba kuna mtu anaweza kuwa yuko hospitalini na madaktari wakahisi kwamba huyu labda alipewa sumu au alikula kitu chenye sumu. Kwa hiyo wanachukua sampuli yake ya mkojo au damu, wanatuletea, tunafanya uchunguzi ili waweze kumsaidia kujua kama alikula kitu chenye sumu au alipewa dawa ya kulevya au kitu chochote ambacho ni sumu kikaweza kumdhuru. Lakini kuna kesi ambazo unakuta watu wamefariki au mtu kafariki na ndugu au jamaa wanahisi kwamba alipewa sumu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kesi ya namna hiyo madaktari wenyewe huwa wanafanya ile inaita postmortem, wanaangalia kwa wanaona kwamba kweli labda kulikuwa na tukio la sumu. Kwa hiyo wanachukua sampuli wanatuletea,
sampuli ya mkojo au damu,
damu, mkojo na baadhi ya viungo vya mwilini wanaleta, ambao wanahisi sumu huwa inaenda kama kwenye, wanachukua kipande kidogo cha ini au figo kidogo tu kwa ajili ya uchunguzi wake. Kwa hiyo wanatuletea kwa ajili ya kufanya uchunguzi huo. Kwa hiyo sisi tunafanya uchunguzi, kama kweli kuna sumu itaonyesha kwamba kweli kuna sumu. Kama hakuna sumu tutatoa matokeo kwamba hapakuwa na sumu yoyote ambayo kwenye hizi sampuli ambazo wametuletea. Ndio.
Haya, asante sana kwa taarifa hizo. Na hapo palikuwa hamjawahi kukumbana na changamoto yoyote katika hapo katika kuleta taarifa za uchunguzi wa sumu?
Hapana, hatujawahi kukutana na changamoto na yoyote katika uchunguzi wa hizo, na tumeweza kusaidia kesi nyingi tu. Mfano hospitali ya Muhimbili wanatuletea sampuli, tunafanya uchunguzi na tunawapa matokeo kwa haraka kuweza kuendelea na matibabu ya mgonjwa, kwa sababu tuna vifaa sasa hivi vya kisasa ambavyo vinatusaidia kufanya uchunguzi wa haraka zaidi na kuweza kubaini ni aina gani ya sumu ambayo amepewa mgonjwa, ambayo daktari alikuwa anahisi kwamba labda amepewa sumu fulani. Ndio.
Haya, tuzungumzie swala la kubaini ile DNA ya katika majanga ambayo yanatokea, ajali na nini. Mnatumia vipi ile DNA, vile vipimo kubaini?
Hii teknolojia ya DNA imeweza kusaidia sana kwenye majanga mbalimbali ambayo yametokea hapa nchini kuweza kutambua miili ambayo haiwezi kuitambua kama kwenye ajali mbalimbali, kwa mfano moto au watu wamezama majini. Kwa hiyo hii teknolojia imeweza kusaidia sana kuweza kutambua hiyo miili. Kwa mfano kuna kesi ya Idodi Sekondari, ulitokea moto pale, kuna miili 12 ilipatikana, lakini kwa huwezi kuitambua kwa macho jinsi walivyokuwa kwa moto. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia ya DNA Tuweza kuwatambua wote na kujua kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani kwa kulinganisha. Tulichukua DNA za kwenye ile miili, tukachukua na DNA za ndugu ambao walijitokeza pale, tukalinganisha na tukaweza kutambua ile miili. Kuna kesi ya ajali iliyotokea Musoma kule, na kwenye tuweza kutambua ile miili kwa kutumia ndugu ambao Waliojitokeza pale kwenye tukio.
Wanaojitokeza. Kwa hivyo katika majanga kama hayo ndugu wanajitokeza na kusema hatujui ndugu zetu walipo.
Ndio wanajitokeza.
Kwa hivyo wanatoa damu zao.
Wanatoa damu au tunachukua mate yao kwa ajili ya uchunguzi wa vinasaba. Kwa uchunguzi unapofanyika tunaweza kubaini kwamba huu mwili fulani ni wa ndugu zao ni hawa na mwili fulani ni ndugu zao. Kwa hiyo wanaenda kuzikwa kwa mila na taratibu zinavyo.
Kwa hivyo wahusika lazima watokee, walalamike ama waseme kwamba sisi watu wetu katika majanga yaliyotokea.
Wahusika lazima watokee, wajitokeze kwamba tuone ndugu zetu Ndio wanajitokeza na hao ndio tutakaotumia kama reference sample kwa ajili ya ulinganisho wa zile sampuli.
Changamoto kiasi gani katika mambo hayo mnapata?
Ya, kuna changamoto kwa sababu uchunguzi wa vinasaba unahitaji muda. Wakati mwingine sampuli zinakuwa zimeshaanza kuharibika. Kwa hiyo inabidi utafute njia zingine tofauti na zile ambazo umezizoea ili uweze kupata ile DNA ili uweze kulinganisha. Kwa hiyo changamoto ni kwenye DNA, vile sampuli ambazo unazipata kutoka kwenye eneo la tukio. Wakati mwingine zinakuwa zimeshaanza kuharibika, mtu ameungua na moto, kwa hiyo DNA nayo yenyewe inaharibika. Kwa hiyo tunajitahidi kulingana na uwezo tulionao wa vifaa tulivyonavyo mpaka tunaweza kupata DNA na kuweza kulinganisha. Ndio.
Sasa na mara nyingine ndio tunapata taarifa kwamba watu hawa baadhi yao wamezikwa kutokana na kukosekana kwa ndugu zao kwa sababu ya kuto kutambulika kwa
Ya, kwanza kuna kesi kama hizo unakuta ndugu hajatokea. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha na kitu chochote. Kwa hiyo lazima upate kilinganisho. Kwa hiyo unaweza kupima DNA kutoka kwenye mwili lakini hujapata mtu wa kulinganisha naye. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto na huwezi kumtambua ule mwili kwa ajili ya ndugu zake kuweza kwenda kuzika.
Vipi kwa kuhusu miili iliyoharibika sana?
Miili kama imeharibika sana, kuna sampuli zingine ambazo tunazichukua. Huwa tunachukua mifupa, tunafanya DNA ya mifupa. Kwa hiyo mfupa DNA inakaa muda mrefu sana, hata miaka 100 unaweza kupata DNA yake. Kwa hiyo hiyo huwa sio tatizo sana. Kwa hiyo umeharibika sana, tunachukua sampuli ya mfupa.
Sawa sawa.
Ndio.
Nikupe nafasi hii labda kutoa wito wako kwa jamii kuhusiana na masuala haya ya dawa za kulevya, masuala ya vinasaba hivyo tumezungumza, na hali kadhalika upimaji wa sumu.
Ya, mimi natoa wito kwa jamii wazitumie huduma za mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kuweza kutatua masuala ambayo wanayaona kwamba hawezi kuyatatua kwa njia za kawaida, wanahitaji njia za kisayansi kwenye matukio ya sumu. Watumie maabara yetu kuweza kufanya uchunguzi ili kuweza kubaini kama kuna sumu au hakuna sumu kwa mgonjwa au kuna tukio lolote la sumu ambalo limetokea. Vile vile kwenye vinasaba, kama kuna masuala niliyoeleza kama kuna utata
Kuna utata katika familia.
Katika familia, mambo ya mirathi au mtoto huyu
sio huyu halali, mtoto huyu hatumuelewi.
Watumie huduma hizi waondoe huo utata ili wajiridhishe kwamba kujua kwamba kweli huyu ni mtoto halali ndani ya hiyo familia.
Sawa sawa.
Ndio. Na kwenye dawa za kulevya, wazazi kama wanahisi kuna vijana wanatumia dawa za kulevya, walete maabara ya mkemia mkuu wa serikali waweze kuchunguza na kubaini ili waweze kupatiwa tiba haraka, kwa sababu tatizo likishakuwa sugu sasa tiba yake na yenyewe inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama kuna mtoto au kuna wanahisi anatumia dawa za kulevya, basi walete mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu waweze kupima. Lakini vile vile hata waajiri, kama kuna wafanyakazi wanaona kama tabia zao sio nzuri, wamsaidie, wamlete, watupime.
hazina
Tunaweza kujua labda anatumia bangi au anatumia kitu kingine ili aweze kusaidiwa, kwa sababu najua kwenye jamii vitu hivi vinatokea. Kwa hiyo tunashauri tu hata waajiri, hata kwenye michezo vile vile wachezaji walete tuwapime ili waweze kusaidiwa, kwa sababu lengo ni kwamba tunahitaji tuwe na taifa ambalo ni watu ambao watumie dawa za kulevya, lakini watumie huduma zetu za maabara ya mkemia mkuu wa serikali ili kuweza kuondokana na tatizo hili.
Sawa. Lakini Tanzania sio katika nchi ambayo Imetajwa katika zile orodha za watu wanaovuta bangi.
Tanzania hairuhusu dawa za kulevya, hairuhusu matumizi ya bangi hapa nchini. Ndio.
Utafiti umeusoma lakini?
Ndio, nimeusoma. Sijui walifanyaje, lakini ni utafiti tu ambao siuelewi kwa kweli hata mimi.
Nakushukuru sana Elius Mulima kwa kushirikiana nami asubuhi. Naamini tumejifunza vyema sana. Nakushukuru sana kwa taarifa hizo. Na mtazamaji, nikushukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi. Tumejifunza mengi kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, mambo mbalimbali yanayohusiana na uchunguzi wa vipimo vya maabara. Nipumzike kidogo na kisha nitarejea tena kuendelea zaidi na zaidi.